Maana unawaza huko studio zikakutana na mtu kapaka mkorogo baby. Mkorogo unanukia jiki. Watoto wanapaka mafuta. Kuta mtu ananukia kama mzaituni. Anasema mtoto mdogo hivyo. Ananuka na kwambia jasho limechanganyana na mkorogo na jiki na zile selamu. Oh, haleluya mama, astaghfirullah alazim ya bibi. Wewe unasema unayaweza? Acha tupake tu mafuta nazi tutulie kwenye AC kama hivi. I back to the point. Back to the I love loses. BL love. I thank you BL for the three loses, for the four, for the five, for the Umeelewa? Nachoka Gift Mwandambo. Yani si naendelea uniache. Unaambiwaje bibi yule? Akasema dini yake abaki nayo na bwana abaki nayo serikalini kama ulivyoona bana na bibi ukiingia na kupokea. Wao wakamchukua binti wakaoana wakapata mtoto wa kwanza. Ndio alikuwa iko Magrish. Lakini anajua kabisa ikienda kama anaenda kule mamake alikuwa yule tuseme mamake ndio upande wa mwanaume alikuwa sio Mkristo remember? Yani sijataka kuweka sana udini kwa sababu mimi I'm not nimesikiza story bisha ungeditwa jambo libebe. Ukitaka kujua sana dini zao, mwenyewe una dini sita. Mungu wewe mmoja. So back to the point. Nikasema akasema wanakuwaga na maombi kwa mumewe. So unajua ile wanakuwa kama semina maombi. Kwa hiyo akiendaga kule anakuwa kumsupport mumewe, anaenda lakini ana chiri chiri anatorea kwenye car. You know car mkoko dia gari. Hataki hii kushuka maana si karibu siku ya mama mkwe. Mama mkwe ana mapepo akamwona ndio pepo akamuombea dia. Kwa alikuwa the lady was calm kwa sababu amempenda mwanaume. Unajua ukimpenda mtu baby unafuata tu nyayo, kuna muda unakuwa kama kazungumkuti. Si umeelewa? Kafuata nyayo, kafuata nyayo, mtoto wa kwanza ana mimba, ile mama anambaje? Kwa hiyo hapo mtoto atahitaji jina gani? Yule akasema jina atakalotoa mama yako, sisi tutamuita huyo mtoto. Kikubwa anaitwa anaitika. Sanamu hajaganda basi. Mambo yasiyo mengine. Msichana alikuwa very very occupied, very very on time with mama mkwe, but mama mkwe was not understanding person. Mama mkwe alikuwa lele lele. Mama mkwe alikuwa anampa tu zile attitude, pata kushinda hapa mwanetu. Yani pata kushinda mtoto, pamekushinda mama tayari. Yani anatamani nafasi zitokee. We continue story kwa sababu watu kwenye ndoa mambo yanatokea, hatu hayawekwi wazi. Mimi sina ustawi mwenzangu. Ukitaka kama una tatizo lako tamani tuliongelea hapa, anzeni kuyatuma ni asome. Watu wanapitia mambo, mimi mwenyewe nayapitia, kusema sio kwenye familia za ukwe. Nashukuru nimebahatika katika wakwe nimepata jamani. Familia yangu na wakwe zangu, familia yangu kisukari. Haki ya Mungu. Wakwe zangu kidogo wamestara. Familia yangu mimi kisukari bebe zakapigwa huyo kalapanga huyo kameza nyembe. Hajakaa vizuri salisa naye miguu hainuki. Yaani una bajeti wewe, una mipango, ujenge unamjengea nani? Unanunua mchanga kwenye njia. Yaani baby, shughuli ni matatizo yanafuatana kama unasema nyinyi mna vyeti vya mna shahada ya probleme. Yaani Lakini mashallah familia za wenzetu sisi tushazoea shida, tumelelewa kwenye shida. Tusipoomboela pia unajiuliza mama uko sawa? Unaweza kaza ukashangaa atakapotea. Mbona ombi? Unamwanza mwenyewe mama kwema. Vipi? Kuna nani kaingia kwenye maisha yako? Mbona kimya? Lazima ujiulize na baba. Yaani it's like tumeshazoeshwa. Sisi turudi kwenye story. Napenda kuwanogesha, napenda kuambia mambo msipe mkaboleka. TikTok kunako kuboleka. Mume wangu hayupo basi tuombeni hivi aende studio kila siku ili mimi nikibaki peke yangu. Mimi napenda kuongea. Akienda studio na kunaboleka mdomo unaniwasha, japo kuna kadekataza kuna lugha kuziongea sitozitumia. Mimi mtu mzima sio kushikiwa fimbo jamani. Vitu vingine ukiamua mara moja mtu unaelewa tu, ushaamua kupendwa pendeka. Mambo kwa mkaidi mkaidi mbabe mbabe. Hakuna mtu mkaidi kwenye mapenzi. Mkate mgumu wa cheo uliuona. Unaloana baby nikikule tariki. Yee, neno ni moja mume wangu. Kwa acha nimsikilize. Sisi tutumia kauli mbele, nitawaambia ukweli. Bado tuko kwenye chapter ya truth and dare dear. Umenielewa? Mambo kwa ushahidi. Asa yule dada akana amepata mimba ya anakaribia kujifungua. Maisha yaliendelea, si unajua hawezi kuishi ukaishi hapo. Akawa ana namuhifadhi majina, majina anahitaji taharuki. Kuna watu wana vichwa vyepesi, ushangaa akajua hadi story ya nani ya jirani yake. Yaani mtu akaamua tu akamvesha hata mama yake mdogo. Hii itakuwa fulani. Ukataja hata nickname. Kwa hiyo naomba tuhifadhi majina ya watu kwenye privacy. Privacy is everything. You just need to get the ujumbe and message. So alivyokuwa kwenye mahusiano yale, dada alikuwa anafurahia mume wake na kuwa na familia na amempenda mwanaume, lakini mzazi wa mwanaume hakuwa tayari kuwa hapo kwenye. Kwa hiyo alipopata mtoto, wameishi wenyewe wawili, familia ilikuwa nzuri, marafiki zao, mambo ya school love wote naona mambo ya brunch, mimi sio vitu vyangu, navisikiaga navionaga, mambo ya sweet tea party, mambo fulani yani mume wake alikuwa wako wamesoma China, unajua mambo kusoma UK. Wanatoka na mom friend, family friend, sijui. Sasa kuna stage ikifikia wanahitajika ndugu, sijui mnazijua.
Yaani mtaishi mtapendana, ila kuna stage, kuna magonjwa, kuna matatizo, yani kuna vitu vita happen. Oh, thank you for the love. So yakitokea hayo lazima ujumuishe ndugu. Tena sio ndugu tu kwa sababu shoga yako, ndugu wa karibu. Na hisi walifikia kwenye stage hiyo wao. Akamwambiaje? Bwana mume wangu, mimi nataka mdada. Wa nini? Wa ndani. Mdada, mdada inabidi tufanye kazi na mdada. Yaani mdada awepo tu hapa nyumbani for kunisaidia. Unajua uzazi mpya eh? Kwa mtu anaelewa, sio tu tuna watoto wengine hapa tushazaga mwaka 90, kwa mtu polisi anavaa pensi dada. Toto sasa hivi ananiita we mama. Yaani anaanza na we mama. Unamwambia we Kiingereza hicho kinakuharibu. We mama una kauli. Kama unanitukana unajua. Don't call me you mama. Can you call me you mama? Ndio unachokifanya kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili watoto hakijui vizuri. Ila tunaujua uzazi. Basi bibi yule ashakumsi matusi kwenye kutafuta mdada. Yeye kidogo, si unajua ile nyumba yake imejaa Bible, japo ya dini sio yake, ameshamruhusu mume wake achukue ile nafasi ya kuwa baba na kuendesha familia. Ndio hayo ya kiserikali, lakini bado anafuata rules za mumewe. Anamfuatisha mumewe kwenye maombi ya mumewe, akimaliza kama ataswali, kama Ijumaa atafunga, kama atafanya nini, lakini bado.